Baba Kafue, tumbafu zako, pumbafu. Haya yote wewe ndio umeleta. Bila hiyo Dave angepatana na hata huyo msichana hajaita Liz. Dave angekuwa tu salama. Wewe Baba Kafue wewe. Sijui Fred uliwacha Baba Kafue ameenda kwa nini? Huyu Baba Kafue huyu. The causes of everything. Is the causes of everything. Najua wengine wataniuliza, bwana, why were you including Anita? Anita was including her because it's very, very heartless, my woman. Very heartless. Very heartless. Ni uwivu gani unakuwa na mtu ambaye hayuko hata na bwanako, hadi unasema wewe unachat na Dave kila siku na Dave naye mwenyewe amepotea. You know, hiyo ndio kitu inaniudhi na inanikasirisha mbaya sana. Ati unasema vizuri ati yao wacha wakuliwe pesa tu. Dave hajapotea, mimi na chat na Dave every day. Au shame are you? Hiyo ndio kitu inanikasirisha na hiyo ndio kitu the most dangerous part of it inaniudhi zaidi. If you say sina Dave hajapotea, ati unaongea na yeye kila siku, ati sisi tuache kutoa pesa, wacha tukuliwe pesa. Hiyo ndio maana nasema you are included that there. Before I proceed, if you're watching this video for the first time, kindly do a favor of subscribing my YouTube channel so that any day, anytime I will upload any video, my YouTube channel will automatically notify you without even searching me in YouTube. Okay. Senior Dave, najua utapatikana na kuombea Mungu sana. Lakini I just have to talk to you in advance. Mahali popote Mungu akulinde. Mungu akulinde na najua utapatikana katika jina la Yesu. Hautaenda Ethiopia wenye huyu mama anapeleka watoto Ethiopia. That's what I know. Mimi nashindwa. Hata nimeshangaa. Huyu mama wakati mara ya kwanza alikuwa anaongea, alikuwa anajua anaongea na nani? Huyu mama huyu anatoa miwani kwa nini ya Fred. Ile shetani ama tuseme ni sijui ni shetani ama nini. Maybe tuweze sema ni shetani juu huwezi jua kwa nini huyu msichana alikuja hapo. Kwa sababu Dave wanga Mungu ndiye anamtumia. Sasa tuwezi sema ni shetani, ni Mungu tu. Juu Dave angeenda pale apate yule Alice pale, sisi hatungejua huyu mama anafanya children trafficking. Manake unaona maybe amefanya hii biashara kwa muda mrefu sana according to my view. Sasa mimi hata nimeshangaa. Huyu mama kwani Dave hakujua huyu msichana ana struggle? Huyu msichana ndiye alijieleza. Sasa wewe ulishika wrong person, ungeshika huyu Alice yako huyo ndio ungemshika, sio Dave. Maana naona hata watoto wa Alice alizaliwa ukawahusa tayari. Wanga mnatafutanga nini? Mtu anafanya children trafficking na nyumba ambayo anaishi kama ng'ombe. Anabeba watoto lori full lori. Na nyumba ambayo unaishi bado unaishi na meza ni za mbao, viti ni za plastic, TV ni 10 inches na unauza watoto. That's the end of you selling children. I'm telling you the reality. That's how let's pray for Fred. Akuwe pia akuwe na security, hata kama asikuwe hata na hiyo nini, hiyo gun ndogo, akuwe na ile gun kubwa. Au a big gun, hata AK, kuwe nayo. Fred, tembea nayo. Tembea na hadharani. Hadharani. Muda kituga, pap, risasi. Maana yake najua ukipata Senior Dave hivi wataanza kukufuatilia. Lakini the moment hii huyu mama alionga mapolisi pesa mingi. Nakwambia hata OCS aliwapea pesa. I'm very sure huyu mama alitumia pesa mingi ku kidnap Dave. But because kidnapping Dave is not just a easy work the way people think.
Kidnapping Dave, you need to do more, you need to have more experience for you to kidnap Senior Dave. Huyo mama ametumia pesa mingi kutuma magaidi aenda akidnap Dave. Na wao police wao ndio wamekidnap Senior Dave. So what am I saying here? The thing is, huyo mama amekidnap, huyu mama Joan amekidnap Senior Dave huyo. Huyu mama hafai kubaki hai. Huyo mama hafai kubaki hai. Mimi nimekasirika. Nimekasirika. Ndio maana mimi nilikuwa nashangaa. Kwani huyu Alice huyu mbona kila mara anawekwa interview mbona? Lakini mungejua from the beginning. Tungejua. Lakini most of fans here, ndio maana nasemanga mafans ni watu wazuri zaidi. Fans walisema hivi, Alice, Boss Alice ndio amekidnap Senior Dave. Manake I can remember Wambua alisema huyu mama wa to meet with Dave, but hakukuja. Kumbe alibaki huko barabarani kupanga venye ana kidnap Senior Dave. Hiyo ndio kitu alipanga. Hata wale polisi, wale mapolisi wanajiita polisi au magoons. We must investigate mahali unafanya kazi. Huyu bosi yao ni kama anafanya kazi na huyu mama Joan. They must be investigated. Now what I know here, unajua hii kazi sasa ni ngumu kwa sababu naona Fred na huyo KDF. Je, ofisa wengine? But I know Mungu atasaidia Fred. Let's pray for Fred so hard. Let's pray for Director J so hard. Let's pray for our three lions, Riaga, Jonte and Kolo wapatikane so that they can keep on praying for Senior Dave, wasifanyiwe kitu mbaya. That's my request. Otherwise, mimi nasema hivi, hii video watu wameona, Mama Joan najua ameona hiyo video na but I know ile Mungu anatumanga Senior Dave kusaidia watu, na hata wacha Senior Dave, hata mwacha. Mungu atamlinda mahali popote ako, na atarudi akiwa hai. Atarudi akiwa hai. Sasa ndio hata zingine nashindwa. Ndio utapata hapa mtu ambaye ako na muda mrefu atakuja kusema si Dave alikuwa na act, anajifanya amepotea. Na ukweli that what Anita is saying. Hii ndio kile Anita anajaribu kusema. Manake Dave amepotea. Fred mtu time yake hata saa alisema banki yake ilifungwa. Hazitoa pesa na hajapata salary. Anatumia time yake kutafuta Dave. Alafu mtu atakuja na kichwa ambayo imekuwa round kama full moon, anakuja anasema ati Dave hajapotea, tunatumia pesa, tunakulwa pesa. Wacha wakule, bora Dave tu une Dave.